Wakurugenzi. Mame. Wakurugenzi, leo nataka tu kuwashukuru tena mazee kwa ku keep on tuning on the channel. Nawashukuru vibaya sana manze. Na again nataka kuwahimiza na kuwashawishi guys. Let's just hit the subscription button pale manze. Let's just hit share and like, leave a comment man. Hiyo tu, hiyo tu manze. Just do that and keep viewing the stories, enjoying the story with me as we come from the far ends of the place to the biggest place we're going, man. Please just make sure uko na mimi on the same page. Now, wakurugenzi, welcome to Minisode Season 1, Episode 1. Leo story ambayo nataka kuwapigia story ya majuu, story ya makarao. Makarao. Wakurugenzi, in the early 1985, mapolisi walikuwa wamejaribu kutafuta fugitives pale US vibaya sana. Waliweka kila kitu, kama ni masanction walifanya, kama ni kuweka hiyo mabodi ya watch this, find this guy, walijaribu, lakini man, wapi, they never had an idea venye watapata ma fugitive. Kwa makiu hao walikuwa international fugitive, wanajaribu kuwatafuta. So they came up with the greatest idea, the greatest, the craziest, the insane ideas of how wanapata our fugitives. So in 20th January 1985 kulikuwa na a game inaitwa Super Bowl game between the Redskins na the Dolphins. So Super Bowl ilikuwa ni game fulani where ilikuwa ni kama javelin. Unashika the ball, unairusha to the greatest yard yenye ina penye ita land, you are the winner. Na so this day kulikuwa na a game between the watu nimekwambia, the Redskins na the Dolphins. Walikuwa, I think ilikuwa ni quarter finals, the game that happened in US, Washington DC. Na manze, so you know what polisi walikuja kufanya? Polisi ni watu wa the funniest creatures walifanya this is the greatest prank hautawahi kama hii tena. Walikama wakatengeneza invites. Wana venye wanakunenga invites kwa unaitwa harusi. Dear Mrs., tafadhali kuja utusaidie kukula pilau kwa harusi yetu. RSVP, unaweka namba yako hapo, unaweza pigiwa na confirm ni harusi unakuja. Okay. So that's what they did. Wali make a lot of niseme invitation letters, alafu waka email, wakairusha to the last location of these fugitives. Na niget mpaka sasa tuko sawa mpaka hapo. Walirusha to around 3000 fugitives last location walikuwa, wakairusha ati hiyo ni free entry to this Super Bowl, mkuje tu watch match, hakuna kitu kingine, nyinyi mkuje tu watch match, mjibambe, mjinice. Na kulikuwa na madem, kulikuwa na mawarem, kulikuwa na vinywaji, kulikuwa na chakula fiti. So what happened in this Super Bowl, ma waiters walikuwa ma undercover, ma staff, 100% of the staff walikuwa ni undercover police women. So unanga wale wenye ndio mkiwin anakujanga na kuja karibu na wewe, anakushawishi, anakuambia, "Oh, welcome, thank you, you are most welcome in our homecoming party." Au walikuwa ni undercover female police women. You get the point mpaka hapo tuko sawa? So when the day came, 20th of January, the day came, 1995, Malezi pale watu wamejitokeza. Ulikuwa kama na free, unakuja na show ya free ticket pale, wana certain ni wewe, unaingia. Makiu haujui, this is a trap. Haujui mpaka saa hii. So walikuwa na confirm na driving license yako, wanasema oho, huyu ni Kimani Kimanogo, okay, sawa. Otieno Onyango Omosh, huyu ni wewe, okay, sawa, ingia. Hivyo hivyo mpaka wakapata, I think ilikuwa around 101 people wakaingia huko ndani. Unaget mpaka sasa point, mpaka sasa tuko sawa. So what happened was the funniest part of the story. Watu waliingia wakajibamba, wakajinice.
Ah, mastori pale imeshika. Ah, pia wewe ni fugitive. Oh, wewe ulibanga nini? Oh, uliiba gari ya karau na ukaendesha. Ah, wewe ni mdeadly. Wakasalamiana hapo. Then the craziest part of this thing ni walienda kwa room moja pamoja. Huko ndio itakuwa ni unasaviwa, unaletewa mreshi wako polite. Wewe go entertain this guy. Chukua Kimani Kimanogo wako na Irene pale, Eunice pale na Omosh pale. Hivyo hivyo hivyo, kila mtu na mrembo wake na anakuserve na unajua venye wamejivaa ile like tuko club. Tumekaa msherehe. Sisi hatuko polisi. Sisi si polisi. Sisi tuko hapa tu kuwa nice, kuwasikizia fit. Hiyo ndio kazi imetuleta hapa. So after the ball, after the Super Bowl, after the match, wanaenda pale kwa room. Waingia pale room ya five penye fugitives wako, lakini hawana idea. MC akachukua microphone akaishikilia akasema, "Surprise, you are all under arrest." Fuck. You can imagine venye watu walikuwa wameshtuka like what? Yaani mmetuleta hapa ndo mtushike? What the hell? Kwani nyinyi akina nani? Yaani tumejileta tu wenyewe kwa police station. Guys, guys. Na ni hivyo walishika 101 fugitives wenye walikuwa wamejileta kwa Super Bowl just because of free tickets. Free tickets. Wadau, nawaambiaga tu tafadhali, ukisikia kitu inaitwa free, achana nayo. Kitu ya free. Ah. Hiyo hukuja na masiara yake ni usicompromise na mtu yangu. Kitu ya free. Na ni hivyo tu. Mvuta utapata maybe ulikuwa ni wanted, maybe ulikuwa umeiba kikombe ya jirani. Kwa hiyo kwa wanted list, kumbe kikombe ni gold. Free ticket unajipeana. Unajipeana wadau. Na ni hivyo ndio venye walishika the fugitives through the Super Bowl in the 1985 January 20th. Yeah. Kama imekubamba kuja na mbogi na upige subscription. Kama imekunai zaidi, you share it with your groups, man. Na welcome again and again and again as we get more stories all over the world. Au sio wadau? Adios muchachos. Peace.